Mimi nataka hii kadogo. Nikapea mzee mmoja wa kanisa nikamwambia pelekea mama, umwambie mimi nataka hii kadogo. Finished. Huyu nilimwambia hiyo alipo sasa tulipomaliza hiyo vita ndio nilimwambia hiyo. Sawa? Huyu mama hiyo mtoto wake hiyo alikuja naye. Aliolewa naye. Sasa alitaka hii nyota iende kwa huyu msichana, sababu huyu amezaliwa hapa. Sasa ule msichana alitaka hii nyota iende kwa yule. Tangu tulipo rudiana nao wakaenda wakaniblock simu, wakamblock hiyo simu. Lakini tumetoka Amerika juzi, tumetoka alo, sawa, tumeenda na ndege 6 wote, hakuna mtu muongelesha, ni sister yake tu mmoja, naye huyo naye ametengwa. Ni baba yake tu ndio rafiki yetu, baba yake tu ndiye anachukua simu yangu. Wale hata nikituma 20,000 ananirudishia. Sasa mimi ni mzazi kama wewe, mind your own business. Hata mimi niko na wasichana. Sio, niko na wasichana na wameolewa. Tuheshimiane. Sawa? Salimia mtu mwambie tuheshimiane. Mwambie hata mimi nimezaa. Sasa nimeisema hivyo ndio uelewe hata sister zako na ndugu zako. Badala ya wafurahie sister yao ameolewa Karen. Badala ya wafurahie mahali nimemtoa huyu nika kijiji kale wasichana waoleagwi wanazaliaga hapo. Wakizaa wasichana wa hapo kwao they don't get married. Wamesoma wanazalia hapo. Sasa hata majirani hawakutaka. Watu wa kwao hawakutaka. Wenda zako kwenda ng'ombe wewe. Halo. Nakupeleka mwezi wa 10 majuu. 11. Uko sawa? Ati nimetoboa siri. Sasa wewe ni mhubiri, uhubiri ndio watu wajue ni kitu gani kilikuwa na kukula, ndio waambie kinawakula. Kwa sababu kama hutasema hiyo, usipotoboa secret, hautakuwa mtumishi wa Mungu. Yesu anasema baba yangu ni nani? Mama yangu ni nani? Ni hawa wako ndani. Sawa? Adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Nimekuelezea hiyo kwa sababu watu hawajui kwamba anaweza kuwa ni sister yako na ni umbwa, ni takataka. Wachana nao waende, maisha ni yako. Sema ninaenda. Naenda. Finished. Nimekueleza maana saa ingine hamjuagi. Yeye hawezi kusema hiyo sababu yeye ni haleluya. Mimi ni commander. Sogea hapa, mama kuja. Mimi ni chief general. Ukitaka vizuri calm down. Ukileta kisirani Deuteronomy 2:24.